Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu katika Uislamu, bado tungali katika masiku matukufu, masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rahmatu rabbina tatanazzal fi hadhihi alayami almubaraka, rahma na huruma na msamaha na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa yanateremka, huwa yanawasibu, huwa yanawapata waja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Walillahi utaqau minan nari, na Allah ana watu maalum huwa anawaacha huru na moto, wadhalika fi kulli leila. Na jambo hili la watu kuachwa huru na moto kwa watu maalum ambao wanawataka Allah subhanahu wa ta'ala linafanyika kila siku, linafanyika kila siku ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhan. Ya Rabbi, tujalie nasi yetu ni miongoni mwa watu hao ambao kwamba watawachwa huru na watakuwa ni haramu watu hao kuingia katika adhabu ya moto wa Jahannam. Watukufu katika Uislamu, kwa nini si hatuyapendi mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Bali tunayapenda, na mie na wewe tuna mashahidi juu ya hayo, kwa tunayapenda mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Chukua mafundisho haya kabla hujafanya chochote. Wakati wa magharibi ukiwa tayari ushafikia, wakati wa kuftari tayari ushafikia, jua lishazama au adhana ya maghrib ishaadhiniwa. Kitu gani ni sunna? Kitu gani ni sunna? Kitu gani unapata thawabu? Kitu gani unaendelea kujisogeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utakitumia kitu hicho kwa kifungua kinywa chako. Isikilize hadithi ya mbora wako wa daraja na mbora wangu wa daraja, kipenzi chako na kipenzi changu, Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama hujamsalia, msalie tena. Anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idha aftara ahadukum falyaftur ala tamratin. Mmoja wetu, mwenzetu, Muislamu mwenzetu anapotaka kuanza kufungua kinywa, anapotaka kuanza kuftari, basi afungue kwa tende, basi afungue kwa zile kokwa za tende. Fa in lam yajid fa ala alma, ikiwa hali ngumu, ikiwa hali duni, ikiwa huna tende nyumbani kwako, basi angalau utafuta japo maji ukufungulie. Haya ni mafundisho ya Uislamu. Anatakikani kwa mtu anapofutari, anapotandikwa mtu anapoanza kuingia katika ile ibada ya kufungua. Kufunga ni ibada na kuftari vile vile ni ibada. Tukufu katika Uislamu, tuwe makini na Uislamu wetu. Ukifunga unahesabika umefanya ibada, ukifutari unahesabika kuwa vivo umefanya ibada tena adhim. Na kwa nini sio ibada? Hali ya kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu ummati bikhairin ma ajjalu liftari, watu hawatuacha kuwa katika kheri, hawatuacha kuwa katika uchamungu, hawatuacha kuwa katika thawabu, hawatuacha kuwa katika ujira mkubwa maadamu wanaharakiza kuftari. Tuharakize sana kuftari. Na jambo la mwanzo la kuingiza katika kinywa chetu ni kitu gani? Tende. Mtukufu katika Uislamu, tumekosa tende, basi tunywe maji. Watukufu katika Uislamu, na haya ndio mafundisho yaliokuja katika dini yetu, na ndio maana Qur'an al-Karim tunapoipekura, tunapoisoma, tunaambiwa kuwa laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu nyie, ni kwetu sisi, mie mzungumzaji na nyie wasikilizaji na watazamaji, kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi uswatun hasanatun, ni kigezo kizuri tena sana, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye kwamba ana imani thabit, ana imani madhubuti, ana imani barabara ya kumwamini na kumtarajia kumuona Allah subhanahu wa ta'ala na siku ile ya mwisho. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nyoyo zetu ziwe nyepesi ya Rabbal alamin, kuyafuata mafundisho aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani kuyafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunatarajia kuenda tukafufuliwa naye mbora wetu wa daraja sallallahu alaihi wasallam.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.